Ndugu zangu wapendwa katika Kristu, karibuni kwa tafakari, ikiwa ni Dominika ya ubatizo wa Bwana, Dominika ya sikukuu ya ubatizo wa Bwana. Na kichwa chetu cha tafakari yetu ya masomo ya leo tunatoa kwenye swali ambalo Yohane alimuuliza Yesu, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Swali la kinyenyekevu kweli. Yohane alijiona hastahili kumbatiza mwana wa Mungu. Ndugu zangu, leo tunatafakari juu ya ubatizo wa Bwana, tukio ambalo linaonyesha mwanzo wa huduma ya hadharani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tukio hili muhimu sana kama linavyofunuliwa katika Injili, halimaanishi tu utakaso na kufanywa upya, bali msisitizo mkubwa upo katika ufunuo wa Yesu kama mwana mpendwa wa Mungu. Hapa ni Baba anamtambulisha mwanaye duniani. Anasema yeye mwenyewe, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Mungu mwenyewe anamtambulisha mwanaye wa pekee. Katika ubatizo wake Yesu anajitambulisha na wenye dhambi, ingawa hana dhambi. Anatuonyesha njia ya unyenyekevu na utiifu wa mapenzi ya Mungu. Mbingu zikifunguka na Roho kushuka juu yake kama njiwa, kuimaanisha kibali cha Baba na kupakwa mafuta kwa njia ya Roho Mtakatifu na kuanza kwa uumbaji mpya katika Kristo. Tunapokumbuka tukio hili takatifu na tukumbuke pia ubatizo wetu sisi wenyewe. Tunaitwa leo kuanza upya huku tukijitolea kuishi kama watoto wa Mungu, kufuata mfano wa Yesu, huduma na upendo, na kuwa wachukuaji wa Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, wachukuaji wa nuru yake katika ulimwengu huu. Na tukubali ahadi zetu za ubatizo kwa nguvu mpya na kuruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yetu, akibadilisha maisha yetu na kutuongoza hatua kwa hatua katika ukweli na neema. Tukio la Yesu kujitambulisha nasi kupitia ubatizo wetu ni tukio kubwa sana linalodhihirisha upendo wa Yesu kwetu. Yesu anatupenda sana. Ndugu zangu, pamoja na kwamba Yesu anatupa upendo, lakini pia ulimwengu pia unatoa upendo mwingine. Kwa mfano, upendo wa ulimwengu, kuna upendo wa kupenda pesa, kupenda ubatili, kupenda majivuno, kupenda mamlaka na hata kufanya mambo mengi yasiyo ya haki ili kuwa na nguvu zaidi. Huu ndio upendo wa dunia. Upendo wa namna hii si wa Yesu na sio upendo wa Baba. Yesu anatuomba tukae katika pendo lake. Upendo huu ambao ni upendo mkamilifu, ambao upendo huu umeunganika na Baba. Huu ndio upendo wa Yesu. Ndugu zangu, sisi tusijiunge na upendo wa kidunia. Upendo wa kidunia hauna maana yote, unatuelekeza tu kwenye dhambi. Upendo wa Baba ni upendo kamili na sio upendo nusunusu. Kupenda nusunusu ni aina ya upendo unaotuweka mbali na upendo wa Yesu. Huu sio upendo. Upendo wa Yesu ni ukamilifu, una mapungufu. Hata Yesu alipowalisha watu chakula, aliwalisha wakashiba. Yesu huwa hafanyi vitu nusunusu. Ametupenda katika upendo kamili. Ndugu zangu, tunapo tafakari kuhusu hili tukio la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakumbushwa na sisi ubatizo wetu si wenyewe. Sisi ni watoto wa Mungu. Yesu ametangazwa kama mwana wa Mungu. Na sisi pia kwa njia ya ubatizo tunafanya watoto wa Mungu na wa kanisa. Kama ni watoto wa Mungu, tuyatende yale mapenzi ya Baba yetu, tusiende kinyume na mapenzi ya Baba yetu. Ukiwa umebatizwa lazima ukemee dhambi duniani. Huwezi kukaa tu uone watu wanatenda dhambi utulie tu. Hapana, lazima uwe mtu wa kukemea dhambi duniani ili dunia iweze kubaki bila kuoza. Dunia inaoza kwa dhambi kwa sababu waliobatizwa hawatimizi mapenzi yao, hawatimizi mapenzi ya Mungu, hawatimizi wito uliopo katika ubatizo huu. Wamebatizwa na kutuma, kama Isaya alivyoambia, nimtume nani? Lazima tuseme, unapobatizwa unasema unitume mimi Bwana, nitume. Usikubali dhambi zitendeke ukiwa hapo kazini kwako. Onyesha kwamba wewe umebatizwa, wewe ni Mkristo Mkatoliki. Hata kwa njia ya uchapaji kazi wako hapo kazini, onyesha watu wajiulize, huyu dini gani huyu? Huyu ni wapi? Yukoje? Utashangaa watu wataanza kukuiga na kutaka kufanana na wewe. Ni kwa sababu umeonyesha wewe ni mbatizwa na unampenda Mungu. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya, Tunasikia kabisa kuhusu mtumishi wa Mungu ambaye anategemezwa na Mungu, ambaye nafsi yake imependezwa na Mungu. Huyu ni mtumishi ambaye, ndugu zangu, Roho wa Mungu yuko juu yake, ambaye katika utimilifu wake tunamsikia katika somo la Injili kwamba huyu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Huyu mtumishi anayafanya yale yaliyo ya Mungu, haendi kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu. Ndugu zangu, hata sisi kwa njia ya ubatizo tumepokea Roho Mtakatifu. Tusiende kinyume na mapenzi ya Mungu. Tuwe na sifa za mtumishi wa Mungu, msikivu wa neno la Mungu. Tumsikilize Baba anatuambia tumsikilize Yesu. Duniani sasa hivi kuna sauti nyingi, yani kuna watu wengi wanaita, yani kuna sauti ya pesa, kuna sauti ya mali, kuna sauti ya kutaka umaarufu, ziko sauti nyingi, lakini lazima ukubali kuitwa na sauti ya kinyenyekevu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sauti hii itakufanya uvutie duniani na hata upendo na Mungu na wanadamu. Ishi utume wako wa Ukristo. Usikubali umekaa hapo unasikia majirani wanatukanana, watoto fulani wanaiba, wanafanya hiyo, unakaa tu kimya. Lazima utimize majukumu yako ya kitume kama mbatizwa. Ukijua ni mbatizwa, na kama umebatizwa basi unatumwa kuhubiri Injili. Umekubali kuwa mfia dini wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tumpende Bwana wetu Yesu Kristo kwa kuyashika mapenzi ya Mungu jinsi yalivyo, na tukifanya hivyo tutavutia na tutakuwa kweli sisi ni watoto wa Mungu. Nakutakia Dominika njema yenye baraka na neema. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Tuendelee kufurahia matokeo ya ubatizo wetu. Ubatizo wetu umetufutia dhambi ya asili, ambayo dhambi hii tunaipata kwa kurithi, kwa sisi kuwa wanadamu kutokana na dhambi waliotenda wazazi wetu. Ubatizo wetu ulitufanya dhambi hii ifutwe, iondolewe. Ubatizo unaondoa dhambi ya asili. Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Bwana wetu Yesu Kristo kwa njia ya ubatizo wake. Sisi tumebatizwa, tumekuwa wana wa Mungu na tumetakaswa, tumekuwa tena viumbe vipya. Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.